ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها المؤمنون. قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. Amma ba'd, ndugu zangu katika iman, katika khutba yangu ya leo nitakuzungumzia kitu muhimu ambacho sasa hivi kimepotea. Kiko tu ndani ya Qur'ani, ndani ya Sunna, lakini hakiko ndani ya jamii ya Waislamu. Na hii ni hatari. Jambo hili Allah amelikokoteza na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikokoteza, na lina faida zake. Nayo wujubu al-i'tisam au al-i'tisam bihablillahi al-matin au bikitabillahi wa sunnati rasulillah. Wajib wa jamii ahli al-Islam washikamane na kamba moja ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sahihi, Waislamu wanatamka shahada mbili, wanaswali, lakini hakika yake sasa hivi ni zaidi. Hawako katika kitu kimoja. Hata wakikutana pamoja wote, mashekhe, raia, wanachuoni, hii ni shida kubwa iko hapa tu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni na kamba ya Allah. Ipo kimaneno, lakini kivitendo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walifaulu pamoja na kufarikiana katika miji, wakaenda miji tofauti, lakini neno lao lilikuwa ni hili moja. Hiki ndio kilichowafanya wafaulu. Pia ilitokea baraka miji kufunguliwa, ukaingia Uislamu wa kweli, sio wa kubabaisha. Lakini kabla sijakwenda mbele, nini maana ya hablullah? Kamba ya Allah ni nini maana yake? Sababu Allah amesema wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni na kamba ya Allah hali ya kuwa nyote kwa upamoja, wala tafarraqu, na msifarikiane. Alulama wametafsiri maana ya hablullah ni alquran, hablullah arrasul, hablullah alislam. Kisha wakasema wa kulluhu alhaqu, vyote hivyo ni haki. Maana ukishikamana na Qur'ani umeshikamana na Uislamu, ukishikamana na Mtume sallallahu alayhi wasallam umeshikamana na Uislamu, ukishikamana na Uislamu umeshikamana na kitabu Allahi wa sunnati Rasulillah, kama Uislamu wako ni wa kweli.
Ndugu zangu katika imani, Allah aliposema haya maneno kama wanavyosema wanachuoni, auradaha mauridan limtinan, ameyaleta katika njia ya kutaja neema zake Allah kwetu sisi. Kwa maana watu wakishikamana na hablullah, ina maana wana neema moja. La pili, mauridan limtinan, kwa sababu huko nyuma Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madinatul Munawwara aliikuta imekaa makundi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama kwake kutoka Maka na kwenda Madina, akahama na Muhajirin walibeba Uislamu, aliibeba Qur'an. Kwa hiyo kazi aliyoifanya pale Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuunga udugu wa Muhajirina na Ansar na kuthibitisha maadili ya Kiislamu, watu wakawa wako pamoja, wana nguvu, na ikawa Madina ni Madinatu al-Islam, ni Madinatu al-Islam, Madinata Rasulillah at-taba al-mustataba at-tayyiba al-mubaraka mahbatul wahyi wa muntalaqu ad-da'wa darul hijra. Kitu gani kilichohuishwa kwenye mji wenye majina haya yote? Kwamba ni mji mzuri wenye kupendeza, kila mmoja anataka aje Madina. Ay yastatibu an yatiya fi madinati Rasulillah, fasarat hadhihi almadina almustataba at-tayyiba almubaraka, iliyobarikiwa mji huu. Muntalaqu da'wa, ndiyo maondokeo ya dawa kufungua miji mingine ilikuwa ni Madina, hata kuifungua Makka. Innal ladhi faradha alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad, yule ambaye amekufaradhishia Qur'ani atakurudisha kule ulikozaliwa. Kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kukaa Madina, neema iliyokuwepo ya umoja na kushikamana, ikabidi aingie Makka unwatan laisa silman, aliingia kisilaha. Ai dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Makkata wa ala ra'sihi mighfar, aliingia Makka na hali ya kuwa amevaa bullet proof kwa lugha ya leo, na vile vile kama ni pikipiki basi amevaa helmet, kwa maana kwamba amevaa jikofia la kuzuia silaha na amevaa nguo ya ndani vile vile silaha isimuingie, kuonyesha kwamba aliingia pale kivita. Lakini vipi nguvu hizi alizipata? Alizipata kwa sababu ya mshikamano ambao kwa taufiki ya Allah aliuasisi na mapenzi yake aliuasisi Madina. Kwa hiyo Madina ikawa ni muntalaqu da'wa wa mahbatul wahyi, darul hijra, ndiyo nyumba watu waliohamia, ambao Allah subhanahu wa ta'ala sema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Angalia sifa ya watu hao walishikamana katika mji huu wa Madina ambao ni Ansari na Muhajirin katika kujenga umoja. Basi Allah aliwasifu akasema yuhibbuna man hajara ilaihim, wanawapenda wale waliohama kwao. Wayuthiruna ala anfusihim, na wanawatanguliza wengine kuliko nafsi zao, kuwapa, kuwasaidia, kuwa nao, kuwaenzi, walau kana bihim khasasa, hata wakiwa wao wana shida. Ndugu zangu katika imani, yako wapi mapenzi ya hayo sasa hivi?
ya Waislamu kwa Waislamu. Unaweza ukakaa ukachunguza yule anayekutimba na kukuchimba na kukufanyia uovu, wa kwanza utamkuta ni Muislamu mwenzako. Sasa hii ni mazingira mabaya. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa aielezea Madina na neema iliyopatwa ya umoja, wa'tasimu bihablillahi jami'an, akaileta hii aya mauridan limtinan, vile asema wa'tasimu, tayari watu Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawaunga udugu. Tena udugu wenyewe zamani ilikuwa ni udugu wa kurithiana, lakini baadaye watu kupata nguvu ukaja batilishwa. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah, wenye udugu sasa wa nasabu ndio sasa ni aula katika kurithiana kuliko udugu wa kushikamanishwa. Salman al-Farisi alikuwa ndugu yake ni Abu Dharr al-Ghifari, udugu ambao hata Salman al-Farisi alikuwa akiingia katika nyumba ya Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari ni katika sahaba ambaye alikuwa na zuhudi mno. Nyumbani pia akila akiingia Salman al-Farisi aona chakula kama kwamba ni kizito sana, hali vizuri, kwa sababu eti kwa kuiepuka dunia. Nguo anazovaa mwanamke havai nzuri sana, ai yura minha takashuf. Ikabidi mwanamke siku moja alivyopita Salman al-Farisi akashtakiwa, ndugu yako huyu ana takashuf, yani hii dunia ameipa mgongo mpaka twaumia. Ikabidi risala hii aipeleke Salman al-Farisi kwa Abu Dharr al-Ghifari, kuonyesha nini? Kwamba udugu wa Kiislamu uliokuwepo katika Madina ulikuwa ni udugu mzito na imekuwa ni sababu ya fath, na udugu ule na umoja ule ikawa ni neema. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowaambia Waislamu wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah hali ya kuwa pamoja na msifarikiane. Halafu akawaambia wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Allah kwenu nyinyi, idh kuntum a'daan, pale mlipokuwa nyinyi ni maadui, fa'alafa baina qulubikum, Allah akawatia mapenzi katika nyoyo zenu. Fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, mkawa kwa sababu ya neema yake Allah kwenu nyinyi ya kuweza kushikamana na kupendana, mkawa ni ndugu moja. Ndugu zangu katika imani, leo katika ulimwengu maadui wanaopiga vita Uislamu siku zote dawa yao ni kuwa wawe pamoja katika kuudhoofisha Uislamu. Yani wao wanafanya utafiti katika mambo mengi. Hii Qur'ani tulioibeba sisi tulionayo na wengine wengi tusioisoma, na kama twaisoma basi tumeiweka mgongoni. Kitabu Allahi waraa dhuhurihim, kitabu cha Allah kiko nyuma ya mgongo wao. Wao wanafuatilia baadhi ya majambo kuona kwamba dini hii ni dini ya kweli, ingawa wanaipinga kwa makusudi, hasada min indi anfusihim, lakini kuna baadhi ya kanuni wanazifuata kwamba lazima ili tuweze kushinda tuwe pamoja. Ndugu zangu katika imani, watu wa dini nyingine makhtilafu madhahibihim, pamoja na kutofautiana madhehebu yao, lakini wako pamoja kusema kwamba maadamu huu ni msikiti lazima tuupige vita. Maadamu huyu avaa kofia hii ya Kiswahili sijui ya kidini, basi tahsabuhum jami'an wa quluhum shatta. Wao wenyewe ukiwaona sasa hivi watu tuko pamoja, kumbe nyoyo ziko tofauti, lakini wao vita wanavyo. Sasa ndugu zangu katika imani, Allah kwa neema iliyokuwa Madina ya watu kushikamana na Uislamu ukapata nguvu, ndipo Allah alipozitaja hizi aya katika Kutaja neema zake, kwa sababu amesema huu umoja huu si kwamba ni wewe tu. Idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, pale mlipokuwa nyinyi ni maadui kati yenu, leo mmekuwa kitu kimoja. Fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwan, mkawa kwa sababu ya kuneemesha kwake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni ndugu moja. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na mlikuwa nyinyi mko kwenye ubigo wa shimo, yani pambizoni mwa shimo na kwenda motoni. Yani Waislamu wakikosa umoja, kama ni Waislamu wako karibu na motoni. Ndivyo Allah alivyosema, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, Allah akawaokoa. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa kwa kuneemesha kwake kuwa ni nyinyi ndugu moja. Ndugu zangu katika imani, nini faida sisi kuwa tuwe wamoja? Kwanza, kuwa wamoja ni neema, ni nguvu. Halafu kufarikiana ni adhabu. Alfurqata adhabu, mtapigana wenyewe kwa wenyewe. Hayo yaliyotokea kwa maswahaba ni madogo sana, na hata baada ya maswahaba kuliko tulionao sisi sasa hivi. Maswahaba walifarikiana kwenye vitu vya kawaida, nayo balwa ilikuwepo, lakini hawakutofautiana kwenye akida. Sisi sasa hivi ni balaa zaidi, ni Waislamu lakini kila mmoja ana akida yake. Anavyoamini huyu Allah katika sifa zake sivyo anaamini yule. Yes, tumefeli. Kwa hiyo haja ya kurudisha umma katika umoja, dharura al-i'tisam, dharura ya kuwa watu wamoja ni muhimu sana. Watu wana mithali za Kiswahili, unaziona zile njukuti au njiti za fagio. Ule ufagio ule ukiwa pamoja ule, ukiushika hivi kwa mkono ili uuvunje, utakesa, sijui una nguvu za aina gani. Lakini chukua njiti moja baada ya nyingine uivunje, utazimaliza njiti zote. Sasa hivi hali ya Waislamu duniani, wamekuwa mbali na Uislamu, wamekuwa mbali na udugu wao wa Kiislamu, wamekuwa mbali na kuwa pamoja. Angalia jinsi Waislamu wanavyodhalilika sasa hivi duniani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi ayyuhal mu'minun. Qala Allahu ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndugu zangu katika imani, Katika sababu zilizowafanya watu wasiwe pamoja ni kuwa mbali na kutadabbar kitabu Allah subhanahu wa ta'ala, au wanaipenda dunia zaidi kuliko wanavyompenda Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Allah anasema afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubihim aqfaluha, hivyo wao hawaizingatii Qur'ani au ndani ya nyoyo kuna kufuli, kuna vitu vimefunga. Ndugu zangu katika imani, nasema kwamba hata kama kulitokea khilafati na vita kati ya majeshi ya Waislamu kwa Waislamu, lakini waliopita wana afadhali kuliko sasa hivi. Sasa hivi vita ni zaidi, sababu ndani ya Uislamu kuna watu lakini ni washirikina. Lakini ana swali, kipindi cha masalafu waliopita ilikuwa hakuna fitna ya Muislamu kubeba fitna akampelekea ambaye si Muislamu, akachukua siri akaitoa akaipeleka kwa mtu mwingine. Sasa hivi hivyo ni vitu vya kawaida. Ukikaa kikao na yeye hakuna siri. Moja katika ambacho kiliwafanikisha Waislamu katika vita vyao au katika harakati zao za kuuendeleza Uislamu, walikuwa wana siri. Tena siri kwa sasa hivi imegaiwa kama sehemu mbili, kuna top secret na secret. Top secret ni ile ambayo wachache wana move katika underground movement, ndio wanaojua kitu gani wanachofanya. Halafu secret ni ile ya kawaida, wakikaa kama ni Dar al-Arqam bin Abi al-Arqam, washafanya maamuzi, maamuzi haya hayatoki nje. Hiki ni kitu kilikuwepo na kilichowafanikisha. Pia hakukuwa umbali wa Waislamu kwa Waislamu, umbali wa madhhab, mpaka ikawa wao wenyewe yule anamuona ni adui wake. Haikuwepo hiyo. Lakini ilipoingia Tamat al-Kubra katika ahad ya Harun ar-Rashid, na kabla ya Harun ar-Rashid walikuwa na nia nzuri, wakaanzisha Dar al-Hikma au Khizanat al-Hikma. Dar al-Hikma ni maktaba ya kwanza iliyoanzishwa katika Uislamu wakati wa ahad Harun ar-Rashid. Fikra yao kwamba elimu za kigeni ziingie na falsafa, falsafa za Kihindi, falsafa za Kiyunani na falsafa za Kipersia, Faris. Sasa ikabidi Harun ar-Rashid atume baathat, watu waende Yunani wakasome Kiyunani, wasome vitabu vyao, waende Persia wa Furs wakisome Fursi, India na kuwa wengine waslimu wakasoma. Walivyokuja wakafanya tarjama ndani ya Uislamu, kukaingia falsafa za Kiyunani, falsafa za Kipersia, falsafa za Kihindi. Hizi zikaharibu umoja. Ilikuwa nia ni nzuri, lakini ziliharibu umoja hivi. Wakawa katika kusoma kwao logic na falsafa, yani mantiki wal falsafa. Kwa sababu nyinyi vijana wengi mnasema sasa hivi mbona hatuna mantiki, hatuna falsafa. Kwanza mantiki na falsafa hasomi mtu mwenye akili ya upumbavu.
Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi hakusoma popote, lakini walivyokuja na falsafa na mantiki, yeye alitegemewa katika kuwajibu kufuatana na akili yake ilivyokali, kwa sababu wewe ukipewa akili huwa kitu chote kikija kwanza unakitia kwenye mizani. Sasa huyu mtu huyu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam kweli, sio uongo, kuna wengine wanamtukana, lakini Sheikh al-Islam yuko ndani ya jela, watu wote wanamwandikia barua kwamba sasa hivi aqidatul asma wa sifat, itikadi ya majina na sifa ya Allah imeharibiwa, tunaomba ufumbuzi utuandikie, kwa sababu hii ndio iliyowafanya Waislamu wakafarikiana kabisa. Vipi? Kuna watu waliofikira kwamba logic inakataa kwamba Allah yuko juu. Nini logic inavyosema? Yasema Allah yuko kila sehemu. Sasa watu wanajadiliana hapo, yaani wakawa wanafanya munadhara wal mujadala fi usuli al-aqida. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akatunga kitabu Dar'u Ta'arudh al-Aqli ma'a an-Naql, kuipiga mbali akili vita ikawa yatofautiana na aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kutofautiana na aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ina maana watu wanakaa mbali na Uislamu na wanafarikiana. Ndio maana watu wa Wasit, mji wa Wasit, walipotuma barua kwamba tuandikie kuhusu asma wa sifat, akaandika risala, barua, akaijibu. Alivyoijibu akasema, wa hadha i'tiqadu alfirqati an-najiya ahli sunnati wal jamaa au ahlu sunnati wal jamaa, ay hum ahlu sunnati wal jamaa. Hayo naandika ndio itikadi ya kikundi kilichookoka cha Kiislamu ambayo ni aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Mwisho imekuwa ni kitabu chaitwa al-Aqidatul Wasitiyya. Watu wa Tadmur ambao ni Persia wakatuma nao barua, akaandika kitabu inaitwa Risalatul Tadmuriya. Sasa hivi chaitwa kitabu kwamba ni Tadmura Aqida Tadmuriya. Watu wa Tabuk wakamwa, yuko jela hivyo, anajibu tu, hana kitabu hana nini, lakini falsafa zao zote anazijua na kwamba hizi zinapingana na kitabu na sunna. Ikaitwa Aqidatu Tabukiya. Ahlu Hamat ikaitwa Aqidatul Hamawiya. Hivi vitabu vipo, hivi vitabu vyatakiwa visomeshwe sana, lakini vinapigwa vita zaidi ulimwenguni kwa sababu watu wana malengo yao. Na sasa hivi tuna dharura ngumu, mpaka mmoja asema laita almuslimina ittahadu wa laita talabu amri la matma fihi au asiru almanal. Neno laita katika lugha ya Kiarabu ni kutamani kitu ambacho huna tamaa ya kukipata au ni vigumu kukipata. Ndio hali ambayo sasa hivi tunahitaji umoja. Umoja ala kitabillahi wa sunnati rasulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha. Allah anachukia kwenu, anaridhia kwenu nyinyi mambo matatu na anachukia mambo matatu. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an, anaridhia kwenu nyinyi mumwabudu na msimshirikishe na kitu chochote. Wa yarda lakum an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na anaridhia kwenu nyinyi mshikamane na kamba ya Allah na msifarikiane. Wa yarda lakum an tunasihu man walla Allahu amrakum, na anaridhia kwenu nyinyi mumpe maelekezo yule ambaye ametawalishwa mambo yenu kwenu.
Ndugu zangu katika imani, nawapa hadhari nyi wasome, usifanye mimbar ni sehemu ya madongo. Yaani umekaa kwenye mimbari wasema viongozi fulani, wawataja kwa majina, kisha sio katika manhaj ahli sunna wal jamaa. Fulani kafiri huyu, fulani kadha, fulani kadha. Ukiona wewe una maelekezo, tafuta njia, hapa nenda hivi, kwa sababu anahitaji ushauri. Na ikiwa we, hasa ukiwa wewe ni shekhe, ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliosema walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wangeyarudisha haya mambo kwa mtume na wale waliopewa ilmu wangejua wale ambao wanaofanya ufafanuzi, kwa sababu aya hii imeishia na ilmu, la alimahu. Kwa hiyo ulul amri ni ahli ilm. Mwanachuoni akiwa karibu na kiongozi asiwe anatazalluf, awe ni naib khair, yani ni mtu ambaye anaelekeza kheri. Mengine yakija atapokea, si amezawadiwa, lakini anapeleka kheri. Na wala kuwa naye karibu si illa kwamba do siku hizi yule ameharibika, yuko hivi Bennett na fulani. Hiyo si kweli, kwa sababu mtu amepewa utawala, wa antunasihu man walla Allahu amrakum wa yarda wa yakrah lakum thalatha, na Allah anachukia mambo matatu. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yakrahu lakum qila wa qal wa kathratu sual wa idaa'atu almal. Allah anachukia huu mwingi, kila siku una ripoti mpya wewe, kazi yako kwenye kahawa tu, uongo tu na fitna za kuwatenganisha watu. Qila waqal, ambiwa fulani kasema hivi hivi, wamuona yule wapi? Ulimuona? Una uhakika? Qila waqal wa kathratu sual, kujifanya una maswali mengi, wa idaati almal, na kuipoteza mali ukaipeleka sehemu yake. Haya ni maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yanaagiza kwenye umoja, watu wasifarikiane. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hadhari kubwa katika umma huu ya kwamba man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakaishi kwenu nyinyi ataona ikhtilafu nyingi. Hizi ikhtilafu zimekuwa ni balaa kwetu, tumekuwa tukutana kwenye msikiti, dini yetu ikabaki kwenye kuswali na kufunga, lakini kwenye mengine yote sawa, kumalizana, kuumizana, kufitiniana, kuvunja udugu, watu wanaona ni kitu cha sawa tu. Waliopo awalaisa minkum rajulun rashid, hakuna mtu ambaye ameongoka akili yake akawaelekeza sawa, na wao wasapoti furqa. Inna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihat bi qudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min bariyati jinni wa insi wa qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. وقال صلى الله عليه وسلم من صلى علي مرة صلى الله عليه عشرة ألا وصلوا وسلم تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين سوءا فرد كيده في نحره. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا في جمعتنا هذه ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا راحم المساكين يا ذا القوة المتين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.